Toka kweli. Chanka. Mpaka niketi pale sana wewe.
Nani huyo?
Hapa hapa ndo.
Ni nani nani? Wewe wafanya nini kwa shamba zangu?
Kwenda kujituliza tu peke yake.
Hapa pale kwa kulala hapa. Ni nyumba hii yako hapa.
Kwenda kujituliza peke yake tu.
Pale pako na ya nyumba, wewe ulikuwa wapi dogo?
Lakini mimi tu nilikuja tu kujipumzisha. Mbona sikia usingizi?
Una akili kwa nyumba ya mtu? Nyumba ya mtu ndio unakuja kulala, si ndio?
Ah.
Wewe uko serious wewe kijana. Ondoka. Chukua vitu vyako ondoke.
Kwani nikuja kulala?
Chukua kijana. Chukua vitu vyako ondoke. Atoka. Kwa ujinga wako ondoke. Wewe vipi wewe? Nyumba ya mtu waje alale. Hakuchukua ujinga wako ondoke. Wewe rudi tena uone. Nakutoa kichwa.
Purchase your tracks today.
Sasa nitaenda wapi sasa? Acha niendelee kukaa hapa.
Wewe mtoto, fanya nini hapo kwa matakataka? Sina kuongelesha. Wewe, sina wa kuongelesha.
Unajua nini dada? Sikupenda kwangu kuwa hivi, bali ni shida na balaa.
Naongea maneno mazito hivyo sana.
Si maneno yangu, bali ni mlimi wangu ndio unatamka hivi.
Haya basi, enda nyumbani.
Hapa ni nyumbani, siwezi ondoka hapa. Kuna wenzangu lakini wananikataa.
Basi kama matakatakani, basi tuende zangu kule kwetu, naishi na brother zangu. Utakubali?
Sasa najuaje kama wewe ni mtu mbaya yule kutoa mapigo? Najuaje sasa?
Mimi ni mtu mzuri, niko na brother zangu, tutaweza kuweka vizuri. Twende.
Basi ngoja nichukue mzigo wangu.
Haya sawa.
Rafiki waliniacha nyuma walipoona sina kitu, mapenzi nayo yamenikata kwa sababu sina uwezo, nalala njaa usiku mwingi, ndoto zangu zinanitesa, naamka bado niko pale, maisha hayajabadilika, najiuliza mpaka lini nitakuwa hivi milele. Nahitaji mkono wa juu uniinue nione mbele. Umaskini unanitesa, kila siku ni mapambano, natafuta njia ya kutoka, lakini milango imefungwa. Umaskini unanifanya
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Mpotelea za wapi kweli? Mchimba za wapi? Ni kitambo kweli.
Mkimbizi alikimbia mjini kwa mama maficho.
Basi wale jidera acting katika machimbo tukaibe.
Si jidera ile mji kanzu, alafu sina tena mambo ya kuiba na kubaka. Mimi nishachaga, sasa mimi naitwa shehe.
Wewe uko serious kweli? Acha utani, mimi niko serious, poa, twende zetu.
Si utani, na nilimsinika kifua na mambo ya kuvua dera, si dera ile, wala dera ile. Wewe panganga nini?
Wa ondoka.
Sawa, utajanifuata tu wewe.
Ondoka. Ndani ni mtu kumbe maharagwe. Mimi naongea vitu kwa serious, mtu alete ujinga. Mimi siko katika mkempura ukijana.
Maisha hayajabadilika, najiuliza mpaka lini nitakuwa hivi milele. Nahitaji mkono wa juu uniinue nione mbele. Umaskini unanitesa, kila siku ni mapambano, natafuta njia ya kutoka, lakini milango imefungwa.
Unanifanya nisahau hata furaha. Naomba Mungu nione mwanga, niondoke kwenye giza.
Tizo touches, baby.
Hapa ndo kwetu.
Huniamini, si ndio? Naelewa kuwa huniamini kabisa.
Hata sauti.
Kwa hiyo afikiria mimi baada ya kupata pesa sitashughulikia matibabu yako. Hayo ndio mawazo yako.
Unajaribu kuongea nini?
Wanakusubiri huko.
Sielewi. Subiri, unafikiria mimi nakufikiria vibaya? Na ukisema mambo kama hayo utakuwa unajiaibisha tena. Sio kila kitu kinampendeza kila mtu, na nachokipenda
Subiri wewe.
Ah,
mimi huwezi kukipenda wewe.
Sawa,
mbona ufungue mlango?
Pita.
nimekuelewa. Lakini kwa nini ulifanya hivi bila ruhusa yangu? Yaani hata hukuniomba ruhusa.
Kwa hiyo ningekwambia nikakuomba ruhusa, ungeweza kulikubali hili? Ungekataa. Na ndio maana nikafanya hivi bila kukwambia.
Kaka,
Huyu ni nani? Sasa mbona leta machokora katika nyumba yetu? Dogo mketi chini hapo. Sio kama uketi chini.
Mimi sijakuja kwa shari, lakini dadako ndo amenileta.
Sasa mimi nifanye nini? Keti chini dogo.
nakwambia huu mtoto haendi mahali popote, atakaa na sisi hapa maisha yetu yote,
Wasema nini? Acha utoto. Kama nyumba ni yako ndo utaketi dogo.
na atakaa.
Ndo utajua, cheki tutaonana tu. Dogo wangu cheki wewe, utaumia.
Dada, acha basi niende nikaendelee na maisha yangu. Naondoka.
Kaa, usiondoke tafadhali, kaa hapa, mi ndo nitakulea, alafu nitaangalia vile nitafanya vingine. Nasikia?
Cheki mimi si mwenye hii nyumba. Sasa udogo atapatoka hapa ndani. Ama dogo cheki. Mimi nina roho mbaya, mimi nitakuua dogo. Napenda watoto lakini tupende utoto dogo wangu. Utakufa dogo. Stori zako.
Asante dada kwa kunihifadhi, lakini ningekufa kule majani na njaa.
Kaka, kachukue nguo, alafu zile nguo zako ndogo mpe mwenzako. Sina nakuongelesha.
Labda mwanangu, nguo za msichana ndo uvae, lakini sina nguo kukupa wewe. Mtoto una ugonjwa, ndo kufanya nguo zangu wewe. Hebu tulia baba.
Nicheze na nguo zangu.
Basi jichokora la jana limpata kweli. Lakini ona jinyumba lilivyokuwa kubwa ile. Atalifanyia mwenyewe kazi.
Nakwambia hivi, mchukue mwenzako ukampe nguo na umwogeshe sahi.
Kama nakwambia nini? Chukua madera yako na kashone zile shati na suruali. Mpe avae jitoto.
Wewe ni mkuangalia sana, unajifanyisha na mdomo. Sikia, kamchukue mwenzako kamwogeshe na umpe nguo sahi.
Nimechoka na maisha ya tabu, kila siku ndoto zangu ziko mbali, natafuta riziki kwa nguvu,
Mpeleke mwenzako polepole, mbona utaka hivyo wewe?
lakini bahati haiko upande wangu. Navaa nguo zilizochanika, natembea mtaani mchana, watu wanacheka bila kujua maisha yangu ni vita ya ndani. Mama aliniambia nivumilie, siku moja nitafanikiwa, lakini machozi hayafichiki nikiangalia hali yangu leo.
Tizo touches, baby.
Ah, alhamdulillah. Ninkula nishiba, pata riziki bila kuua mtu wala kukaba mtu. Lakini ingekuwa kitambo nasikia njaa tu hivi. Shaua, nishakaba, nishafanya visanga. Alafu yule namrekebisha, namwambia oh, ba mdogo tuntoka utotoni na mambo ya kuiba kukaba watu tubadilishe. Hataki, anaambia sijui ona kwa madera, sijui mimi maharagwe. Yule dogo sijui alirogwa, alimroga alikufa. Lakini ipo siku ndajamtoa pale. Pale si kwake pale. Na sie malezi yake aliyochokoraa, labda anchanganyikiwa, labda tuna magonjwa. Manake maungo yapenda, sigara yapenda. Acha nisipoteze muda hapa. Namwongelea ndugu wangu wa kitambo aliyokosana nidhamu. Kuna shehe fulani anaambia nende nyumba saba hapo Nenda kanifundishe madini. Acha nienda kanifundishe vitu nyingine sijaelewa. Acha kusoma Qur'ani kiadhani. Ja niende nitokako nikaswali, sije nikapoteza muda nikaambiwa oh, aliingia kwa dini aliwa haiwezi.
Donda la saa lazima saa 11:39. Afu nina njaa. Kuna kitu hapa. Itabidi niende nikaibe. So cha kufanya hapa hakuna kazi. Kazi yangu kuiba. Mimi ni muuni. Tafaa mbele mbele.
Asalamu alaikum dada.
Waalaikum salam. Sema shida yako.
Dada, mimi napatia tu mawaidha. Cha kwanza, kuzini ni dhambi dada. Cha pili, msichana lazima aswali sala zote.
Subiri, umetumwa kwani? Kwa hiyo wamaanisha mimi naenda kwa waganga, sio? Na jikanzu lako, kanzu mara mai ikuvae imekuvaa wewe. Sasa inamaanisha nini? Kutoka hapa nenda zako.
Dada, wamaanisha nini kusema hivyo sasa? Mbona kuharibia na majina? Nakupatia mawaidha tu, nataka kutumia mawaidha yangu kama fimbo. Sifanyie hivyo. Mimi niko hapa kuendeleza tu ibada.
Oi, sina kama uondoke. Changanya miguu uende.
Astaghfirullah. Yaani mimi nimeongea dada, hujanisikiza neno moja. Yaani niko hapa na bwaja tu. Maneno yanaingia kutoka na huko.
Sikiliza, nakwambia ngana changanya miguu yako uende. Utajijane, kanzu mwenyewe nkuvaa hiyo. Dogo, kama una nakosea, kubwa kubwa tembea.
Ah, basi sema maneno mengi ishe, naondoka.
We nena kanzu lako nafikiri litafunwa na ng'ombe. Nenda zako huko.
Ishe dada, kwa nakuelekeza tu ibada.
Wajifanya ustadi lakini hujui kunani roho iko vipi. Roho mwana
Tizo touches, baby.
Shwari. Ah, shikamo.
ba dogo, hebu subiri kidogo. Afadhali nakupata, yani tumeonana. Lakini kuna story nitaka nikuelezee.
Kitu gani ambayo zinaelezea? Hebu nielezee chap chap, hiyo nachelewa nyumbani, kuna kufua na kuna homework. Sasa chap chap nielezee.
Mimi kitu nitakuelezea uongee na dadako kuhusu zile hati za nyumba. Hivyo tu. Wewe ukimweleza hivyo tu wewe mwenyewe atajua.
Ah, sawa. Tamuelezea. Ishafika tayari.
Na sawa. Usisahau basi.
Ishafika hiyo, usiwaze.